Hali imechacha katika shule ya msingi ya Kamotin, kaunti ndogo ya Kapenguria Pokot Magharibi, ambapo wazazi wameandamana na kuivamia shule hiyo wakitaka kuondolewa kwa mwalimu mkuu. Walielezea kukerwa kwao na mwalimu mkuu Benjamin Bii wakidai anaitisha fedha nyingi za kugharimu sekondari junia, ilhali masomo hayo yanafaa kuwa ya bure. Walitatiza shughuli za shule hiyo huku wakitaka swala hili kumulikwa, huku wakilalamikia miundo misingi duni ya shule hiyo ikiwemo upungufu wa madarasa na ubovu wa vyoo, kwani wazazi hao walisema kuna haja ya Wizara ya Elimu kuingilia kati. Hatimaye shule hiyo ilifungwa kuzingatia malalamishi hayo, huku mkurugenzi wa tume ya huduma kwa walimu tawi la Pokot akisema kuwa wamo mbioni kutafuta suluhisho.
Ati watoto junior ati analipa 1500. Walipe mtoto 1500 ya nini? Na serikali juu kule alisema kuna shilingi hata moja linalipiwa. Kwa nini wanatunyanyasa? Wanatunyanyasa mpaka lini?
Juzi wakafukuza watoto, muende nyumbani mulete hiyo pesa ya 1500. Ndio sisi sasa tukawa na uchungu na tukashika sasa matawi, tukakuta mpaka shule tukisema headmaster pay must go, kwa sababu mbona sasa haelewi? Kwani wazazi wote wanafanana? Na serikali ni, na shule ni ya serikali, ni free education for primary.